Jan Man so Customer, Jan Man so Rastaman, Jan Man so Pastorman, mambo vipi mwana SNS? Mimi ni Jacob Medic Zedek, Jan Man with the magic voice, one who's attracting on the mic with the non PH. Welcome to Tatu Safi, Tatu Chafu za Simulizi na Sauti, na leo kwenye Tatu Safi, Tatu Chafu namsogeza kwako rapper mwenye mbavu nene Tanzania Bongo Lenoma Ise. Nay wa Mitego anahusu hapa, so nakupa stori zake bapa, pia nakupa stori zake zapa. Ka hapa. Licha kuwa moja kati ya rapa mwenye mbavu nene pamoja na sauti yenye mamlaka, Nay wa Mitego ndo rapa pekee ambaye alikuja na falsafa ya kuachana watu maarufu upande wa Bongo Movie na upande wa Bongo Flava, kitu ambacho tulikuwa tunakimisi sana. Huyu jamaa alikuwa na dini na watu, hasa watu maarufu ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa wakiichafua jamii, yani wakifanya mambo ambayo hayaipendezi kabisa jamii. Nay wa Mitego. Sasa tukiachana na mchongo, sasa hivi nakusogezea ngoma zake tatu bora ambazo kwa namna moja ama nyingine zimeweza kumsogeza hapa, yani kwa namna moja ama nyingine zimeweza kumpa marriage, kumtoa hapa, kumpeleka pale, kumvuta hapa. Yeah. Ngoma namba 3 ni single inaitwa Itafahamika. Hii ndio single ambayo asilimia kubwa mashabiki wa muziki mzuri kutokea nchini Tanzania walimjua hapa Nay wa Mitego. Itafahamika tu ilikuwa ni moja kati ya track ambayo ilikuwa imesheheni mistari ya kuachana watu maarufu sana. For the first time hapa ndo tuliwahi kumsikia msanii akimchana producer P-Funk Majani. Tunafahamu moja kati ya watu wenye heshima kubwa kwenye muziki wetu hapa nchini Tanzania upande wa Bongo Flava ni pamoja na P-Funk Majani. Sasa huyu jamaa aliwahi kuthubutu kumchana kwamba ni moja kati ya watu ambao wameweza kuleta heshima upande wa Bongo Flava, but ameweza kuzingua, yani kwamba ile kazi yake kupata recording deals kutoka kwa wasanii tofauti tofauti ilikuwa imeshaisha tayari. Hiyo ilikuwa ni way back, lakini ndio ngoma ambayo imeweza kumtambulisha sana huyu jamaa na kumpa marriage kwenye muziki. Tunaweza kusema Itafahamika ndio single ambayo imeweza kumfungulia milango Nay wa Mitego kuweza kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Pini namba 2 ambayo imeweza kupata mamlaka kuweza kukaa hapa kama miongoni mwa ngoma kali kutokea kwa Nay wa Mitego ambazo zimeweza kumpa marriage kubwa ni pamoja na track combo kati ya Nay wa Mitego pamoja na Diamond Platnumz kupitia single inaitwa Mziki Gani. Hii ni moja kati ya track ambayo watu wengi hatukuwahi kutegemea collab ama chemistry kati ya Diamond Platnumz pamoja na Nay wa Mitego. Tunafahamu back at that time Nay wa Mitego alikuwa akichanika mbaya mbovu, yani alikuwa anaishusha mistari na hatukuwahi kabisa kuja kutegemea kwamba kwa ukubwa Diamond Platnumz kwa kipindi kile ndio alikuwa anaanza kuja kwa kazi sana, kama angeweza kukubali kuweza kufanya kazi na Nay wa Mitego. So Muziki Gani ni moja kati ya track ambayo Nay wa Mitego pia anakubali kabisa kwamba imeweza kumtengenezea pesa ndefu sana kwenye maisha yake ya kimuziki na imeweza kumpa mashabiki wengi, kwa sababu tunafahamu, unajua ukiwa unafanya muziki wa hip hop kuna baadhi ya watu unaweza ukawa unawatenga kwa namna moja ama nyingine, but kuna aina nyingine ya muziki ambayo unaweza ukawavuta madada, madingi pamoja na mavijana pia. So Nay wa Mitego aliweza kuwin hapa. Ilikuwa ni moja kati ya single ambayo iliweza kupata airplay ya kutosha sana kwenye mainstream, lakini pia iliweza kutengeneza deals kibao. Huu ndio ulikuwa mwanzo wa Nay wa Mitego kuona akipata shows nyingi sana za kwake kama One Man Army, lakini pia na shows za matamasha ambazo huwa zinaandaliwa na media. Combo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Nay wa Mitego, Muziki Gani? Pini ambayo ameweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza kwenye ngoma tatu bora za Nay wa Mitego ni single inaitwa Nakula Ujana. Hii ni moja kati ya track ambayo iliweza kupendwa na kila mmoja na kuweza kuleta msemo kwa vijana, madingi pamoja na mamaza. Nakula Ujana pia ilikuwa ni track ambayo iliweza kusababisha pia baadhi ya wasanii wa hip hop kuweza kufanya kama sehemu ya msemo na wengine kuweza kudiss, but Nay wa Mitego aliweza kuwin hapa, na tunaweza kusema kabisa kwamba ukiwa msanii siku zote unatakiwa kuwa creative sana kwa kuleta misemo ambayo inaweza kukubalika na kila mmoja ama kuweza kuwabadilisha watu 100%. Yeah. Nay wa Mitego anadai kwamba Nakula Ujana ni moja kati ya track ambayo iliweza kumsababisha kumtengenezea deals kibao sana, hasa upande wa kutengeneza pesa mane mapene chenche kupitia Nakula Ujana imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza. Anadai kuwa pia ni miongoni mwa kazi ambazo zimeweza kupata airplay ya kutosha na kukaa kwenye mainstream kwa kipindi kirefu sana, ukizingatia sasa hivi imekuwa ni ngumu sana kwa wasanii wa sasa hivi, yani kutoa track baada ya mwezi unaona anatoa track, baada ya mwezi pia anaachia track. Ilikuwa ni tofauti kidogo kwa hii kazi. Jamaa anasema ilibidi atulie sana kuja kuachia kazi ambayo iliweza kufuata baada ya Nakula Ujana. Tukiachana ngoma zake tatu bora, now time nataka nikusogezea kolabo tatu bora kutokea kwa Nay wa Mitego, kazi ambazo aliweza kushirikishwa na wasanii wengine kupitia music industry ya Bongo Flava. Na ngoma namba 3 ilikuwa ni kazi ya Stamina pamoja na Nay wa Mitego mwenyewe, single inaitwa Huko Kwenu Vipi. Hii ilikuwa ni moja kati ya track ambayo iliweza kusumbua sana mitaani, kwenye radio pamoja na television, na ukizingatia kipindi hicho, kipindi hii kazi inatoka, hakukuwa na nguvu kubwa sana kwenye platform upande wa YouTube. Yani huku ndo tulikuwa tunaanza kuja sasa. Hii ni Moja kati ya kazi ambayo iliweza kutengeneza heshima kwa Nay wa Mitego, lakini pia upande wa Stamina, na pia ilikuwa ni moja kati ya combo ambayo tulikuwa kuitegemea kabisa, kwani Stamina tunaamini ni moja kati ya rapper ama MC ambaye huwa anachanika sana, anashusha mistari kwenzi, na kwa hili Nay wa Mitego huwa hawezi kabisa. Yani Nay wa Mitego kilichombeba sana waga ni kuachana watu. Sasa umo ilibidi atulie kidogo kuweza kuandika, kuzungumzia kitu kimoja tu, ubabe upande wa waimbaji na upande wa rappers ni watu gani ambao wana mafanikio makubwa sana kimuziki. Sasa ilikuwa ni collab ama chemistry kati ya Stamina pamoja na Nay wa Mitego, lakini pia ni kazi ambayo iliweza kuwapa diss kibao, kwa sababu tuliona baada ya hapo kuna baadhi ya shows walikuwa wakihusu kwa pamoja, yani kwa ni ngumu sana kumvuta Stamina and then ukamwacha Nay wa Mitego wakati ndio kazi ilikuwa inaungua sana mitaani yani. Pini namba 2 ambalo Nay wa Mitego aliweza kupewa mashavu na msanii and then kikawa kitu juu ya kitu ni track aliyopewa mashavu na Best Nasso. Tunaamini kuna kipindi watu walikuwa wanalalamika kwamba Best Nasso ni moja kati ya wasanii ambao wanacho nyuma sana, yani wasanii wengine hawamwangalii hasa kumshirikisha ama kumpa deals ambazo walikuwa wanazipata wao, yani for instance kushiriki kwenye baadhi ya matamasha hatumuoni Best Nasso, lakini wanaamini kwamba Best Nasso ndio alikuwa moja kati ya artist ambaye anapiga shows nyingi sana mitaani, yani ukienda mbalimbali huko vijijini, si wapi, huyu jamaa ndo anahusu kabisa na wasanii wakubwa wengi wenye majina makubwa hapa nchini Tanzania ni sehemu ambazo hawakuwahi kufika. So Nay wa Mitego ameweza kutengeneza heshima kuweza kumvuta kukubali kufanya kazi na Best Nasso kupitia single inaitwa Helena, na cha kushangaza sasa ni moja kati ya kazi ambayo imeweza kufanya vizuri sana na kwenye platform, nazungumzia upande wa YouTube, ina views milioni 1. Hii ni moja kati ya kazi ambayo imeweza kutengeneza historia kwa Best Nasso pamoja na Nay wa Mitego. Nay wa Mitego alisema kwamba imebidi aweze kusaidiana huyu jamaa kwa sababu ni kama wasanii wengine walikuwa wanamwacha nyuma sana pamoja na wadau wa muziki, na pia ilikuwa ni mwanzo mzuri wa Best Nasso kuweza kuanza kuangaliwa, and now time tunaona anashusha mangoma juu ya ngoma, hits juu ya hits, na kitu kinakaa safi utadhani Sofia Mwanza. Pini ambayo ameweza kupata mamlaka kuweza kushika nafasi ya kwanza kwenye track tatu bora ambazo Nay wa Mitego ameweza kushirikishwa na kuweza kutengeneza historia ni single ya Rostam Kijiwe Nongwa. Hatukuwahi kutegemea kama Roma Mkatoliki pamoja na Stamina inaweza kumpa mamlaka Nay wa Mitego kuweza kukaa kwenye chorus and then chorus ikasimama, yani ikakaa mahala pake. Sasa tunaweza kusema kwa mwaka 2019 Nay wa Mitego ameweza kufanya kitu cha ajabu positive kupitia track ya Kijiwe Nongwa kutokea kwa Rostam. Ni moja kati ya kazi ambayo uwepo wa Nay wa Mitego ameweza kuongeza kitu, kwa sababu tunasema kabisa ni chorus ambayo ilikuwa imesimama sana. Yeah. So ni moja kati ya track ambayo imeweza kuingia kwenye historia kwenye kazi bora za Nay wa Mitego ambazo amewahi kupewa mashavu na kuhusu humo ndani kikaa kitu hasa. Yeah. Sahau kuhusiana na collab kali kutoka kwa Nay wa Mitego, lakini pia sahau kuhusiana na kazi zake tatu kali. Now time nataka nikusogezee mambo matatu positive kutoka kwa Nay wa Mitego. Kitu cha kwanza ambacho ni positive sana kutoka kwa Nay wa Mitego ni rap ambaye ni switcher. Yaani huyu jamaa unaweza kumkuta upande wa kuchana anachanika mbaya mbovu, na ukimleta upande wa kubembeleza bebes huyu jamaa anakaa mahala pake. So anautafuta ugali sehemu yoyote ile. Hiki ni kitu ambacho leo kukishtukia mwanzo kabisa kipindi anaanza game tu, yani kipindi anakuja kwenye game mchongo akaanza kuhusika nao. Kitu ambacho kilikuwa kinafanywa way back na watu kama kina Albert Mangwair, wamekuja kina Joh Makini wanafanya hivi, but Nay wa Mitego akibadilika amebadilika kweli na mziki wake unakubalika kwenye jamii. So ni kitu ambacho ni positive sana. Nadhani na pia inaweza kuwa funzo kwa wasanii ambao wanakuja, yani upcoming artists, kwamba unaweza ukafanya chochote kile kwenye jamii na ukamlisha kila mmoja ambaye anahitaji kwa nafasi yake. Kitu cha pili ambacho ni positive sana kutokea kwa Nay wa Mitego, tunaweza kusema huyu ni rapper ambaye ni jasiri sana. Yaani huyu jamaa ana mamlaka kuweza kuachana watu ambao yuko naye kwenye industry. Haogopi kwamba kesho na kesho kutwa ndo hao watu ambao wanaweza kumpa mashavu. For instance, aliwahi kumchana Roma Mkatoliki kwamba kimuziki ameshuka sana. Yaani mileage ya muziki ambayo alikuwa amekuja nayo ime slow down, lakini ndo huyu huyu rapper ambaye ameweza kumpa mashavu kupitia kazi ya Rostam kupitia Kijiwe Nongwa. So unaweza kuona kabisa ni rapper ambaye hana urafiki kwa watu ambao wanazingua kwa namna moja ama nyingine kwenye mainstream. So ni rapper jasiri muda wote na kugeukia, yani yeah. Nay wa Mitego ni moja kati ya rapper mwenye mvuto mkubwa sana anapokuwa on the stage. Tumeshamuona akishiriki matamasha makubwa kama Fiesta, Koma Concert. Jamaa kama ukimwanzisha and then ukategemea kwamba kuna rapper mwingine ama artist yote atafuata baada ya hapo, jua kwamba umeandika maumivu, kwa sababu Nay wa Mitego ni moja kati ya rapper ambaye anapendwa sana na mashabiki, hasa style yake ya kuperform, lakini pia aina ya kazi ambazo anazifanya zina walengwa wake ambao ndio wanahudhuria kwenye matamasha tofauti tofauti. Hiki ni kitu positive sana na kinambeba sana kwa asilimia kubwa. Wanasema kuwa Nay wa Mitego ndo rapper pekee mwenye mvuto mkubwa sana anapokuwa On the stage. Kitu madhara ni madhara kwenye muziki, pia ni madhara kwa mashabiki wa muziki mzuri. Tukiachana mambo matatu positive, sasa hivi nataka nikusogezee mambo matatu ambayo kwa namna moja ama nyingine kwenye career yake muziki wa msanii Nay wa Mitego anazingua mbaya mbovu. Jambo la kwanza, Nay wa Mitego yupo serious sana kwenye uwekezaji upande wa videos ambazo amekuwa akizifanya. Yaani licha ya ukubwa wa kazi zake ambazo amekuwa akizifanya sana, Nay wa Mitego upande wa kazi ambazo anazitoa videos sio kali sana, na inakuwa ni ngumu sana kuweza kumweka kwenye market ya kimataifa. Yani kazi zake kuweza kupigwa for instance Sound City, MTV na sehemu zingine zozote zile za kidunia ambazo zinadili na mziki mzuri. So Nay wa Mitego kwa namna moja ama nyingine anaferi hapa, anaferi zapa na anaferi bapa. Jambo la pili kutokea kwa Nay wa Mitego, kwa sasa hivi tunafahamu kabisa kutokana na nguvu ya mitandao ya kijamii kila kitu kipo wazi. Sasa Nay wa Mitego kuendelea kuachana watu maarufu imekuwa so issue tena. And that's why kuna baadhi ya kazi ambazo amezitoa mwaka 2018, 2019 kama diss track, lakini zimeshindwa kusogea, na hii ni kutokana kwamba sasa hivi kuachana watu maarufu upande wa music industry ama upande wa filamu hapa Bongo Land Tanzania, no I say so mchongo tena. So ni kitu ambacho anatakiwa kukiweka kando kabisa na kuendelea na muziki wake ambao anaweza kutengeneza pesa mane mapene chenche. Jambo la tatu kutokea kwa Nay wa Mitego. Nay wa Mitego licha ya ukubwa wa jina lake na nguvu anaokuwa nao on the stage, hajiwekeza upande wa matamasha yake mwenyewe. Tunafahamu kuna kipindi aliamua kuja na nguvu ya book, tukategemea kwamba huenda angeendelea kufanya back to back ama kila mwaka kwenye baadhi ya mikoa yenye nguvu, yani baadhi ya mikoa ambayo msanii ukianzisha tamasha inakuwa ni rahisi wewe kuweza kutengeneza pesa, lakini kwa asilimia kubwa utaona kwenye mwaka ana shows chache za kwake, but anashiriki matamasha makubwa sana ambayo yanaandaliwa na media, na hii tunasema ni kitu ambacho wasanii sasa hivi inabidi kukiepuka sana, yani kuhakikisha wanatengeneza pesa mane mapene chenchi kutokana na ukubwa wa jina lao, kutokana na nguvu pia kwa mashabiki. So ni kitu ambacho anazingua mbaya mbovu, ni madhara. Light kama ningekuwa na mamlaka kuweza kujaji baadhi ya artists kutokea kwenye music industry ya Bongo Flava, pia Nay wa Mitego ungeweza kuhusu hapa. Na yeye ningeweza kumjaji kutokana na tabia yake kuweza kurudia locations ambazo amekuwa akifanya kwenye videos zake. Ukiangalia asilimia kubwa ya videos zake amekuwa akirudia locations za mitaani, yani zile videos ambazo anafanyia sana mitaani kwa asilimia kubwa zinajirudia sana, na hivyo hakuna utofauti kati ya kazi moja na kazi nyingine. So hichi ni kitu ambacho ningeweza kumfunga kabisa tena kwa miaka mingi sana. Now time nataka nikusogezea kitu kinaitwa Just for Fun. This is just for fun. Usipanic, usimind, just for fun. Kutokea kwa Nay wa Mitego kwenye Just for Fun, huyu ndio artist pekee kutokea kwenye music industry ya Bongo Flava ambaye ana kazi nyingi sana ambazo zimeweza kufungiwa na BASATA kutokana na kukiuka maadili ya Kitanzania. Huyu ndio rapper ambaye anashika nafasi ya kwanza akifuatiwa na Roma Mkatoliki. Hey, nataka nifunge hii chapter kutokea kwa Nay wa Mitego on Tatu Safi Tatu Chafu with me Triple Station Double Mine. Nataka nikupe moja tu kubwa kutokea kwa Nay wa Mitego. Tunaweza kusema huyu ndio rapper pekee kutokea Tanzania Bongo la Noma Ise ambaye anapendwa sana na mashabiki, na hii inatokana kuwa anafanya muziki ambao unahitajika sana mitaani. So watu wa hali ya chini ndio watu ambao wanampenda sana Nay wa Mitego. Kama hujawahi kuchunguza hili, unaweza ukafanya utafiti, lakini kutokana na utafiti ambao nimeufanya mimi, naamini katika hili. So Nay wa Mitego ndio rapper ambaye anapendwa sana na watu wa hali ya chini zaidi, and that's why kazi zake ukiona hata kwenye matamasha makubwa watu ambao wana bang naye sana, unaweza ukaangalia kabisa ukagundua ya na wewe ndo Nay wa Mitego ambaye ameweza kuhusu hapa kwenye Tatu Safi Tatu Chafu with me Triple Station Double Man Jan Man with the magic voice. Na palipo mimi paribiki kitu panga la shaba, ndio maktaba ya habari simulizi na sauti. Go and get me on Instagram at Jacob_Medekzedek. You know as we'll be here, get ready for some magic.